Vile vile nawapongeza mawaziri wenzangu wote walionitangulia kuwasilisha hoja zao na wabunge waliochangia hoja hizo. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, hapa kwa ruksa yako naomba nitoe pongezi za dhati kwa Dar Yanga Africa kwa kuendelea kuupiga mwingi ndani na nje ya nchi katika kuhakikisha kwamba inaliwakilisha vyema taifa letu. Na hapa niseme, Mheshimiwa Naibu Spika, asiyekubali kushindwa si mshindani. Mheshimiwa Naibu Spika, leo Dar Yanga Africa wanaenda kuwakilisha taifa letu. Nataka niseme, ukizaa mtoto anafanya vizuri, jukumu lako ni kumwombea dua. Tunawaombea dua sana Dar Young Africa. Lakini kwa namna ya kipekee niipongeze Simba Sports Club. Tumejitahidi sana, lakini tujipange zaidi katika ligi ya msimu ujao, tuendelee kuupiga mwingi na sisi. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo hayo ya utangulizi, napenda sasa kuchukua fursa hii kuwasilisha hotuba ya bajeti ya wizara yangu yenye maeneo makuu matano ambayo hali ya sekta ya maji nchini, mapitio ya utekelezaji wa bajeti ya mwaka wa fedha 2022/2023, mafanikio ya miaka miwili ya serikali ya awamu ya sita katika sekta ya maji, changamoto na hatua zilizochukuliwa na vipaumbele na mpango wa utekelezaji kwa mwaka 2023/2024. Mheshimiwa Naibu Spika, bajeti hii imezingatia mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa, sera ya mikakati ya maendeleo ya kitaifa na kimataifa, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2020 hadi 2025, sheria, kanuni pamoja na maoni na ushauri wa waheshimiwa wabunge wa bunge hili tukufu.